Ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa kisiasa. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye ni kiongozi wa mrengo ule mwavuli unaojulikana Linda Mwananchi, amevamiwa mchana peupe. Kivipi? Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani. 1. Nani amemvamia? Number 2, ni kivipi ameweza kuvamiwa? Number 3, sababu ni zipi zimechangia Edwin Sifuna kuvamiwa? Hayo ni maswali naomba kuyajibu chini ya dakika 8. Naomba tu ukaweze kunifuatilia. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tutakapoweka kanda yoyote utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na harakisha kwa sababu muda unaendelea kuyoyoma na nimetoa ahadi kuileta hii kanda chini ya dakika 8. Sasa nani amemvamia? Sio mwingine, mmoja wao anaitwa Robert Alai ambaye ni mwakilishi wa ward ya Kileleshwa. Amesema nini katika mtandao wake? Robert Alai, mtandao wake wa Facebook, amesema hivi: "This is why everyone following him is a fool." Yaani yeyote ambaye anamfuata Edwin Sifuna is a fool, ni mjinga. Kwa nini akatagi hapo chini yale matamshi ambayo Sifuna aliyoyazungumza? Alizungumza nini? Tusome. We cannot have multiple names on the presidential ballot paper. Yaani hatuwezi kuwa na majina mengi katika karatasi ile ya wale ambao ni wagombea kiti cha urais. Hatuwezi kuwa na watu wengi. Sifuna alisema, akaendelea akasema hivi: we only need to have two names. Yaani kile ambacho tunahitaji ni kuwa na majina mawili, Ruto na mwingine kutoka mrengo wa upinzani. Sawa sawa. Akaendelea kusema hivi, Rutos and someone else. Yaani wale wanaunga mkono Ruto na wale ambao wanaunga mkono mwingine. If it means joining the Gachagua and the Kalonzo team, kama inamaanisha kuungana na kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka katika kikundi hicho, we will, tuko tayari. Our agenda is getting Ruto out of power. Yaani sisi agenda yetu ni kumuondoa Ruto mamlakani. Sasa ikamuuma Robert Alai, ikamuuma, akaanza kumvamia Edwin Sifuna kwa kusema ya kwamba yeyote ambaye anamfuatilia ama anamfuata Edwin Sifuna is a fool. Ni mjinga. Sawa sawa. Mwingine amemvamia ni nani? Sio mwingine ila tu ni Philip Etale. Mnaelewa Philip Etale alikuwa communication department katika ofisi ya hayati Raila Odinga. Naye ameandika kwa mtandao hivi. Naye amemvamia Sifuna kivipi? Tusome. I have lots of respect for my brother Councillor Johi. A good man he is, a gentleman and one man who has respect for his friends, regardless of their political stand. But if there is anyone, sikia sasa, but if, kama kuna rafiki yeyote, sikiza sasa, but if there is anyone, a friend or not, a brother or a sister, trying to insinuate that they can team up with Rigathi Gachagua to defeat President William Ruto, let me very clear that hapo Sipo. Yaani yeyote ambaye anataka kuungana na kina Rigathi Gachagua, mimi nimejiondoa, sitakuwa hapo. Huyo ni Philip Etale. He continued by saying, I can't be where Rigathi Gachagua is. Yeye hawezi kuwa sehemu ambapo msemaji wa Mlima Kenya yupo ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na msinichukulie vibaya wakati nazungumza kwa power. Mimi siungi mkono mrengo wa upinzani. Mimi siungi mkono serikali. I'm always non-partisan. I'm a journalist. So I'm trying to analyze politics in Kenya and even outside Kenya. Sasa akaendelea kusema hivi, I have my own reasons for this. Niko na sababu zangu kwa hili. Sababu zake Philip Etale. Akaendelea kusema ya kwamba call me anything, niite chochote, say anything, zungumza chochote kile, brand me any adjective. Nyinyi mbrand vile mnataka na majina yale ambayo mnataka. Eh? Adjective. But wacha niseme leo bayana na wazi, I can never be where Rigathi Gachagua is. Full stop. Mimi siwezi kuwa mahali ambapo Rigathi Gachagua atakuwa. Unajua sasa imewauma. Ni kwa sababu Sifuna walikuwa pamoja, akina Philip Etale walikuwa wanashirikiana pamoja wakati Raila Odinga alikuwa kiongozi wa chama cha ODM. Akina Robert Alai walikuwa pamoja na Edwin Sifuna. Sasa baada ya Sifuna kusema ya kwamba kama inamaanisha kuungana na akina Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka tutamuondoa Ruto, nitaweka chini sababu zangu za kuwa rais ama kuwania urais, tuungane pamoja, tupendekeze mtu mmoja amuondoe Ruto mamlakani. Sasa wamemgeuka, ndio maana wanamvamia kwamba ikiwa ataungana na Rigathi Gachagua wao hawataingia pale, kwa sababu wako na sababu zao za kutomuunga mkono Rigathi Gachagua. Kwa nini wanamuogopa? Now I want to put this into perspective. Kwa nini wanamuogopa Edwin Sifuna kuingia kwa kikundi cha Rigathi Gachagua? Number one, Gachagua and Sifuna, if they unite, they must overpower the so-called broad-based government. Unajua kuna siasa ambazo zimeletwa kuhakikisha kwamba, unajua, divide and rule. Wanataka Sifuna awanie kiti cha urais, Rigathi Gachagua awanie, hata anaweza kupitishwa katika mahakama. Wait and see, atapitishwa kwamba hana kosa lolote, anaweza kuwania urais ili awe kwa debe, Kalonzo awe kwa debe, Matiang'i awe kwa debe, ili kufaulisha shughuli ya Ruto kuchaguliwa kuwa rais 2027. Hiyo ndio hesabu inapigwa. Lakini sasa wamesikia vibaya hawa mrengo huu mwingine. Ikiwa Sifuna, kwa sababu kuna wafuasi wengi chini ya mwavuli walinda mwananchi, wataungana pamoja na kina Rigathi Gachagua na kina Dr. Fred Matiang'i, kila mtu aweka ambitions zake, self interest kando, wapendekeze mtu mmoja.